Na mhasibu wangu natembea naye kwenye gari.
Ndiyo.
Nataka nimwambie hivi, tarehe 20 mwe mmeshapata tenant. Haijalishi kesho, kesho kutwa, mtondogo, isizidi tarehe 20.
Vigelegele kwake. Jamani.
Ikizidi tarehe 20 nipigieni simu mnanidai.
Jamani, tumejiandaa.
Niseme nisiseme?
Sema.
Hivi viti nilivyosema 120 na hiyo tenant haijalishi, aiza kwa huyo meneja awape hela, mimi ndo nawapa.
Ndiyo.
Yaani anikumbushe, yani ili mnidai kama deni, kwa sababu nimeahidi mwenyewe, sijalazimishwa.
Ndiyo.
Amesema huyu. Mimi mwenyewe nisipoleta namba yangu nitaigawa humu.
Ndiyo.
Kuna watu wanawaheshimu wote na waheshimu, nipigieni ni deni kwa sababu hamjanilazimisha niseme. Subiri. Haya, viti vimeisha, nitoe kingine kwamba mnataka za shilingi ngapi, mko wangapi, wana kikundi, mtaniletea proposal. Mtakuwa
Vigelegele kwake.
sasa namaliza kazi. Siwezi kuongea sasa, kwanza nimewachosha, mmeacha kunywa, mmeacha story, na wapoza sasa, na watoa pressure sasa. Naitwa Bwana Sultani Mitimingi. Mimi ni mzee wa malundo, sio malundo yale ya dhahabu. Mimi namiliki malundo pesa.
Wow.
Na ikabidhi hela taslimu, sio vitu. Hii sasa nilikuwa na kabidhi, nilisema, kasema mimi nilikuwa nategemea nitoe hata milioni 5 mwenyekiti, ila msimlaumu Mungu.
Ila nia yako usibadilishe.
Omba Mungu anasema hivi, huyu msimlaumu, amenionea huruma, nimetoa vingi na kaelekezwa na Roho Mtakatifu, sio mpaka mtakafujo. Na ikabidhi milioni 1, nawapenda sana.
Asante sana Mkurugenzi Sultani Mitimingi. Pia na wewe umeongozwa na Roho Mtakatifu kutuchangia hii shilingi milioni 1. Ulipotoa ubarikiwe mara 700.
Amina, nawapenda tena, nawapenda tena, na sio mkiwa mna shughuli nipigieni simu, ila na mimi nikiwa na shughuli mchange hata 100.
Karibu tena. Tupe taarifa. Tupe taarifa, Wanakakola tuna umoja na mshikamano kuanzia kwenye malazi, kifo na harusi.
Taarifa yangu sitoaji kwa mtu mmoja mmoja. Mimi napokea simu mama, yaani unaona maisha yangu umeshangilia.
Ndio. Ndio.
Mimi dawa nikiingia sehemu watu wanatembelea miguu.
Wewe baba wewe, Mungu anakuona.
Kawaulizeni kama wanajua hiyo.
Mungu anakuona.
Mimi nimeanza kutoa bado leo kutoa hicho, kwanza siwezi kujilaumu kwa sababu nimetoa nataka mimi, sijalazimishwa. Kwa hiyo ukilaumu ulichokitoa, maana yake hujatoa kwa moyo mmoja, umetoa na mioyo miwili. Bora ungesingetoa, hautapata chochote wala hutafanikiwa chochote. Msikimbilie kwenye mikopo ambayo haina tija, angalieni mikopo ya kuchukua. Siku hizi kuna mikopo hadi ya Mama Samia. Mikopo ya rais ni tofauti na mikopo ya watu binafsi. Wafanye vitu ambavyo wanaona vina tija na vinaletea hasara. Hata mimi ikinipendeza Mungu nitaanzisha mikopo. Mimi nikianzisha mikopo yangu, nitaanzisha mikopo ya Kiislamu. Mikopo ya Kiislamu haina riba. Mimi na uwezo huo kuanzisha. Na yani haina riba. Riba yake ni wale wazingatie, ili mwingine wewe ukilipa na mwingine apate. Mungu akinipendeza, siku akinishushia moyo wa kufanya hivyo nitafanya muda wote.
Ni kweli kama ambavyo unasema. Ninaitwa Anna Boniface Mwakalinga, ni afisa maendeleo wa kata ya Bugarama. Niko na hiki kikundi toka kilipoanzishwa nikiwa afisa maendeleo wa kata hii ya Bulyanhulu. Na kulingana na swali lako la msingi ambalo umeuliza, ni kweli halmashauri yetu ya Msalala tunazo fedha ambazo huwa tunatoa kwa ajili ya kuwaendeleza wakina mama, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Na kikundi hiki ni mojawapo kati ya vikundi vya wanawake vilivyomo ndani ya kata ya Bulyanhulu. Lakini kulingana na nature ya kikundi hiki bado hatujaweza kufikia ile hatima ya kuweza kuomba mkopo, kwa sababu lengo kubwa la kikundi hiki kilianzishwa kwa lengo la kusaidiana kwenye shida na raha. Kwa hiyo bado walikuwa hawajajipanga katika kusimamia mradi wa pamoja ili uweze kuwapa access ya kuomba mkopo.
Kwa hiyo kwa sasa ambapo wameanzisha mradi, tunategemea sasa kuwaweka katika mchakato waweze kupata hiyo fursa ya mikopo ambayo inatolewa na halmashauri yetu ya Msalala. Na Superwoman kama Superwoman kama unavyowaona ni wanawake wengi sana. Ni takriban wanawake 108. Lakini hao hao Superwoman wanatoka kwenye vikundi vingine vidogo vidogo vya ujasiriamali. Kwa hiyo unaweza ukakuta yuko kwenye Superwoman lakini tayari alishapata ile fursa kupitia kwenye vikundi vingine walivyonavyo. Kwa hiyo elimu ya usajili, elimu ya mikopo wanayo, tumeshawaelimisha na wanaielewa. Kwa hiyo anaweza wasiipate kwenye kupitia Superwoman, lakini tayari wengine wameshaipata kupitia vikundi vidogo vidogo ambavyo vimo ndani ya Superwoman, kwa maana ya wanachama wanaoiunda Superwoman. Lakini kabla sijaondoka hapa kuelekea Bugarama, kata ya Bulyanhulu tulikuwa tuna vikundi 132. Vikundi 132 ambavyo ni vikundi vya wanawake ambavyo vilikuwa 47 mpaka muda ninaondoka mwaka juzi mwezi Novemba. Lakini vikundi vingine vilivyobaki ni vikundi vya mchanganyiko na vikundi vya vijana. Kwa hiyo hiyo ndio idadi ya vikundi ambavyo viko ndani ya kata ya Bulyanhulu. Kitu ambacho ninaamini mpaka sasa vitakuwa vimeongezeka kwa sababu mimi nimetoka mwaka juzi Novemba. Kwa hiyo kwa afisa aliyeko sasa hivi ninaamini kwamba vimeongezeka zaidi, vinaweza vikawa vinakimbilia 200. Tunapopata wadau, kimsingi sisi tunawashukuru kwa sababu tunaamini kwamba serikali peke yake kama serikali haiwezi ikatosheleza kutoa fursa kwa wanawake wote ama vijana wote ambao wako ndani ya nchi hii. Kwa hiyo tunapopata wadau sisi kwetu ni fursa, kwa sababu hata hiyo mikopo tunayoisema ya 10% hawawezi wakaipata wanawake wote kwa wakati mmoja. Kama unavyoona kwamba kwa sasa toka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliporuhusu utoaji wa mikopo, tunaenda tunawatoa kwa awamu, tunawatoa kwa awamu kulingana na kile kiasi ambacho kinakuwa kimetengwa kulingana na mapato ya ndani yanayopatikana ndani ya halmashauri. Kwa hiyo sisi tunapopata wadau kama kina Mr. Miti Mingi, Mr. Matani Kishepo na wengine wengi ambao wamo ndani ya hizi kata zetu mbili, kwetu sisi ni fursa, na tunawahamasisha sana wanawake kwamba wajiengeji kwenye vikundi, kwa sababu sasa hivi huwezi ukasema utamwezesha au utamsaidia mtu mmoja mmoja, lakini wanapokuwa katika mfumo wa vikundi inakuwa ni rahisi sana kuwafikia kwa wingi, lakini pia kuwapa elimu kwa wingi na kuwapa misaada kwa wingi sana.
Wito wangu kwenye kikundi, tunawakaribisha sana, maana mpaka sasa hivi tuna malengo yetu ya kuwa kikundi cha wamama 111, kwa maana ya 110 watamchangia yule mmoja anayepatwa shida, ni msiba au ni harusi au ni ugonjwa. Kwa hiyo tukichanga anapata ile watu 110. Pia tunasaidia watoto wenye uhitaji katika kata yetu ya Bulyanhulu na Bugarama. Tunaona wagonjwa katika hospitali zetu ni zahanati. Tuna hospitali moja tu kubwa ambayo ni kata ya Bugarama, ambayo ni Bugarama hospitali.